Asante sana wapendwa wasikilizaji kwa muda huu ambao tumepewa kuweza kulitoa neno, na kwa wakati huu tunaweza tukajitambulishe kwamba mimi ni Pastor David, ninakuwa artiste na pia ninakuwa mwimbaji, natoka pale Kongo sehemu za Bukavu, lakini hapa tumekaribishwa kwa ajili ya kipindi hiki cha kutoa neno la Mungu. Na hapa tuna neno ambayo inasema juu ya kukimbia dhambi. Yaani tunahubiri watu juu ya kukimbia dhambi na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na neno letu linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake 6 na mstari wake wa 17. Haya tutasoma na neno la Mungu linasema: kwa hiyo tokeni kati yao, mukatengwe nao, asema Bwana, musiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mutakuwa wangu waume, mutakuwa wangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi Mungu. Amen. Tunapenda tuzungumze neno ambaye inasema kimbia dhambi, ama kwa kipindi kingine tunasema kukimbia dunia. Mungu na huyu mwandishi wa kitabu anakuwa ni Paulo ambaye ameandikia Wakorinto kusema kwamba watoke katika dhambi na katika njia mbaya, wakamgeukie Kristo na kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo napenda nikwambie kwamba toka kati ya watu wabaya ama toka kati ya dhambi, kwa sababu dhambi, anayefanya dhambi anakuwa ni mtumwa wa dhambi. Anayefanya kazi ya Mungu na Mungu naye atakuwa baba kwake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu anamtaka yule mtu anayetembea katika njia ya haki ama katika njia ya kumtafuta. Tunazungumza neno inasema kimbia dhambi, maana dhambi ni kitu kibaya. Dhambi zinaweza kuacha unaangamia, unakosa uzima wa milele, unakosa ufalme wa mbinguni. Dhambi zinaweza kuacha haubarikiwe. Dhambi zinaweza kuacha maisha yako unaishi kwenye tabu, ijapokuwa Mungu amekuweka ili uishi katika maisha ya heri na baraka. Wakati tunazungumza maneno haya, hatuzungumzi tena hawa ambao wameandikiwa kama Wakorinto, lakini tunazungumza sisi ambao tumepewa neema ya kufuata na kusikiliza andiko hili. Kwa hiyo nitazungumza neno la kwanza, kuna kuwa Israeli kimwili na pia kuna kuwa Israeli kiroho. Wakati tunazungumza maneno ya Mungu, hatuzungumzie Israeli kimwili, lakini tunazungumza Israeli kiroho. Kwa hiyo mpendwa, Israeli kiroho ni wale ambao wamemcha Mungu, ni wale ambao wanatembea katika njia zake. Unapomcha Mungu, unapomwamini, unapotembea njia zake, kuna neno la kwanza atakupa msingi mzuri. Msingi ambao tunazungumza ni Yesu Kristo. Kuna neno la pili, msingi mzuri ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, na huyu Yesu anaitwa Roho Mtakatifu. Wakati umeanza na msingi mzuri, ni kwamba utamaliza vizuri.
Unapotembea na neno la Mungu utamaliza vizuri. Unapoambatana na Roho Mtakatifu utamaliza vizuri. Kwa hiyo nataka nikwambie, jifiche ndani ya Yesu ili kwamba ushinde dunia. Acha dunia na mambo yake. Neno la Mungu linasema toka kati yao ukatengwe nao, usiguse hata kitu chao. Kwa sababu nataka nikwambie, kuna wale watu tayari ni wabaya, kuna wale watu tayari hawajajua Mungu, lakini wewe inawezekana umemjua Kristo, lakini njia zako umeambatana na mtu mubaya. Na wewe wakati utaambatana mbaya, na wewe utaonekana kwamba uko mubaya. Lakini nataka nikwambie, ambatana na Kristo, Kristo ambaye aletaye uzima, Kristo ambaye anayeponya, Kristo anayefungua, Kristo anayebariki, Kristo anayeponya. Nataka nikwambie kwamba huyu Kristo amekuja kukomboa, kufungua, kuponya, kubadilisha vitu ambavyo haviwezekane kwako, kwa Mungu vinawezekana kama ukikaa ndani yake. Vyote utamwambia Mungu atakusikiliza. Kwa hiyo nataka nikwambie, msingi mzuri ni Yesu Kristo. Anza msingi wako katika Kristo na Mungu atakusaidia. Neno la pili, parole ambayo tunayoifundisha ni uponyaji. Parole ni nguvu, parole ni uwezo, parole ni mamlaka. Unapokaa katika neno una hivi vyote. Parole ni connaissance. Wakati unakaa katika neno utakuwa na connaissance, parce que connaissance ni Saint-Esprit. Na Saint-Esprit unapokaa ndani yake, yeye atakuongoza katika mambo yote. Zambi zinafunga mtu, maana anayefanya zambi anakuwa mtumwa wa zambi. Kila kitu unachofanya kinyume na Mungu ni zambi. Kila kitu unachotenda kinyume na Mungu ni machukizo. Kwa hiyo nakukaribisha. Israeli kimwili kwa wakati huu hatuizungumzie, kwa sababu Israeli kimwili ilimkataa Yesu na wakasema kwamba Yesu hatumjui. Lakini Israeli kiroho ni mimi na wewe ambao tumekubali Kristo, tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo chochote utakikosa mu maisha yako, mkiri Kristo naye atakusaidia, naye atakugusa. Pakiwepo umezunguka, pakiwepo na shida, pakiwepo na magumu, pakiwepo na njaa, pakiwepo na mateso, unapoamini Yesu atakuondoa katika shimo, atakuondoa katika shida, katika matatizo yote ambayo utakuwa nayo, Mungu atakuondoa ndani. Mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba kimbia dhambi, maana dhambi ni kitu kibaya, maana dhambi ni machukizo, maana dhambi ni vifungo. Dhambi zinatokana na maisha mabaya mtu anayoyaishi. Kwa hiyo kama unakaa katika dhambi, utateswa, maisha yako itakuwa ni mabaya, maisha yako itakuwa ya magumu, maisha yako itakuwa na shida. Iliyokuwa haki yako wengine wataikula kwa sababu wewe uko kwenye dhambi. Lakini Yesu anasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, aseme na mie nitawapumzisha. Mpendwa, Yesu anapumzisha. Mpendwa, Yesu anaponya. Mpendwa, Yesu anafungua. Mpendwa, Yesu anabariki. Kwa hiyo ambatana na watu ambao wana Mungu. Ambatana na watu ambao wanakuwa na neema tayari ya Kristo, na utakuwa na neema. Tembea na mtu ambaye tayari amejazwa Roho, na utajazwa Roho. Tembea na mtu ambaye tayari ana wokovu ndani yake, na utakuwa na wokovu ndani yako. Tembea na mtu ambaye tayari amefunguliwa, na wewe pia utafunguliwa. Lakini unapotembea na mtu mubaya, na wewe utaonekana ni mubaya, kwa sababu Biblia inasema hatuna ushirika katikati ya waovu na wenye dhambi. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, Yesu Ni mwalimu, Yesu ni jibu, Yesu ni funguo, Yesu ni amani. Unapokosa amani dunia mzima, unapokuja kwa Yesu, yeye atakupa amani. Nataka nikwambie, kabla tujamaliza neno hili na kabla tujaomba Mungu, maana ni sherti nikuombee, nataka nikuibie kasiri kamoja kwamba Yesu Kristo alisema kwamba muniite na mimi nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa yale msiyoyajua wala kuyaelewa, mimi nitawaonyesha. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba elewa, Kristo ana lengo nzuri ili kwamba wewe uwe na maisha mazuri, na maisha mazuri ni kuwa ndani ya Yesu. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na manyumba, unaweza kuwa wewe unaitwa tajiri mkubwa sana, labda wa kwanza dunia mzima, lakini kama hujakuwa na Kristo, na kuambia mpendwa, hujabarikiwa bado. Baraka za kwanza ni kuwa na Yesu. Baraka za kwanza ni kumwamini. Baraka za kwanza ni kuwa katika neema ya Kristo, maana tuna uzima ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunataka tuombe Mungu na Mungu akusaidie mahali ulipo. Asante sana. Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu ninabariki na kuinua taifa lote katika mji hii ya Bujumbura ambao wananifuata na kusikiliza maneno haya. Yesu uwasaidie wale ambao bado hawajakukiri, wale ambao bado hawajakutambua wala kukujua. Mungu wape neema, watembee katika neema yako, wabadilike, watubu na wakukiri, watembee mneno lako, watembee mkazi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Naombea wagonjwa wote na wenye kuwa na shida, wenye kuwa na matatizo, wenye kuwa ndani ya dhambi, Yesu wafunguliwe na wapokee neema tofauti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunasema Mungu awabariki na neno hili liwe baraka kwenu.